Aibu utaona wewe. Mama Migomba, jana tulikutoa hapa uende ukatuletee kafara yetu, lakini hukurudi. Sijui ulikuwa unamaanisha nini?
Mkuu, huwezi kuamini kilichonikuta. Wakati nachukua ile kafara nje nayo huku, nilipigwa bonge la shoti mkuu. Basi nilichanganyikiwa, ikabidi nilale nikasahau kuja huku. Naomba nisamee mkuu wangu.
Shoti gani Mama Migomba? Kila siku naleta uzito, naleta vikwazo. Unapeleka siku mbele, unamaanisha nini? Wenzako wametoa na wewe utoe.
Mkuu, ukweli ndio huo. Siwezi kukudanganya mkuu wangu.
Sasa leo hatutakusikiliza kwa lolote. Mguu wako, mguu wangu. Tunaondoka wote, tunaenda kuichukua hiyo kafara. Yeyuka. Wanachama, namfuata huko huko. Leo lazima kieleweke. Aibu utaona wewe. Mama Migomba, umetuwekea uzito mkubwa sana. Kila siku unatusogezea siku. Mara usingizie shoti, mara kikapanda kikarudi. Mbona mimi nimeenda nimemchukua kama ubua?
Mkuu, huo ndio ukweli, nilikuwa napigwa shoti mkuu wangu.
Wanachama, kafara yetu ndio hii, aliyeandaliwa kwa kisu. Tuchinje nyama yetu, tule tufurahi. Seki, ushaandaa kisu?
Ah, tayari.
Nini hiki? Unatuchezea mchezo gani? Eh? Mama Migomba, unatufanya sisi watoto wadogo eh? Umekula vya wenzako na vyako toa. Unatuletea kitu gani hiki?
Hapana mkuu. Si tulienda wote. Na wewe ndio unamchukua mkuu. Sasa mbona unanigeuka mkuu wangu?
Haina shida. Hata huyu tumtoe kafara.
Hapana mkuu, huyu ni mume wangu.
Unanichanganya Mama Migomba. Unataka tufanye nini? Leo lazima kafara itolewe.
Aibu utaona wewe. Mama Migomba, leo tunataka kafara yetu tule tuenjoy kama wewe unavyoenjoy kafara za wenzako.
Alafu mkuu, nina neno kwa Bi Migomba. Yule dada Zuchu uliyemtia ububu na ukamtoa, sasa hivi ndo kazidi kusambaza kuwa wewe ni mchawi. Na kila mmoja anamuelezea dhahiri kuwa ulivyomtokea na ukamtia ububu.
Kumtoa? Mbona mimi sijamtoa Zuchu ububu?
Jamani, msituchoshe. Bi Migomba, umeambiwa utuletee kafara yetu hapa. Nenda kalete kafara.
Umesikia ulivyoambiwa?
Mkuu, mimi naomba niende na mtu ili awe shahidi yangu, yasije akatokea kama yaliyotokea.
Twende.